Karibu tena mpenzi na mtazamaji wa channel yetu pendwa ya Macvoice TZ, na kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi tunaomba ubonyeze alama ya button hapo ya subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kuwa unapata video zetu pale pindi zinapowekwa. Na furaha pia kukutaarifu kwamba leo siku ya tarehe 16 Disemba mwaka 22 usajili wa dirisha dogo, au tunasema dirisha dogo sasa lipo wazi. Lipo wazi kwamba wameweza kutoa nafasi kwa timu kuweza kujipambanua na kuweza kujua ni wapi wanaweza wakarekebisha vikosi vyao kusudi kuelekea msimu wa pili wa NBC Premier League. Kwa maana mpaka sasa tunajua ni timu gani, tumeona kama mashabiki, tumejua timu zetu wapi zina mapungufu, wapi zina makosa. Kwa hiyo mabenchi ya ufundi yameweza kuliona hilo pia nao. Sasa tunategemea kuona usajili ambao utakuwa ni wa kuvutia, kwa maana timu zote sasa zipo sokoni, zipo zinatafuta wapi mchezaji yupi atakuwa na manufaa zaidi na kusudi kuweza kujiunga na vilabu vyao. Kwa kuangazia haraka haraka, tukiwa tunaangazia kwa upande wa Simba, Simba sasa wameonyesha nia ya dhati kabisa kuweza kunoa kikosi chao kusudi kuelekea msimu wa pili wa NBC Premier League, lakini pia wakiangazia ligi ya mabingwa ambapo sasa mpaka sasa tunajua kundi la Simba timu gani wapo nazo na group gani pia wapo, na tunajua ni lini mashindano yanaenda kuanza, sio siku nyingi. Kwa hiyo vikosi vina haja pia ya kurekebishwa. Kwa hiyo mpaka sasa Simba wameonyesha nia ya dhati ya kurekebisha katika safu yao ya ulinzi, safu yao ya ushambuliaji pia wameonyesha nia ya dhati ya kurekebisha maeneo yao, kwa maana wameona yamekuwa na mapungufu mengi, na mpaka sasa kocha Mgunda ameweza kulithibitisha hilo, kwa maana juzi nasema msemaji wa CAF Mohamed Ali aliweza kuzungumza kwamba saini ya Manzoki ipo katika karatasi, ni muda tu wa kusubiri kumtangaza, lakini alithibitisha kwamba sio Manzoki tu, kuna wachezaji wengine wakubwa wakubwa ambao watakuja Simba ambao hatuwajui, lakini Manzoki tunamjua kwa sababu tangia msimu uliopita alikuwa ni mchezaji ambaye aliweza kuhusishwa na usajili wa Simba, sema tu mambo madogo madogo ikawa imeshindikana, lakini akawa ameahidi kwamba usajili wa dirisha dogo basi atajiunga na wekundu wa Msimbazi, na mpaka sasa wameweza kuitafuta pia na saini ya Saido Ntibazonkiza. Saido naye ana mpango wa kujiunga na Simba, lakini pia kuna beki mwingine Mr. Nathan Ndumba naye ana mpango wa kujiunga na klabu ya Simba, kwa maana wachezaji wote hawa ni wachezaji ambao wanakuja kuweka nguvu zaidi katika timu ya Simba na kuziba magepo ambayo benchi la ufundi limeweza kuyaona. Kwa hiyo mpaka sasa Simba wameonyesha nia ya dhati ya kurekebisha kikosi chao, kwa maana wapo tayari kufanya usajili kusudi waweze kwenda kushindana klabu bingwa. Utakuwa nasi kila siku kupata taarifa hizi, na kama ni mara ya kwanza pia niombe kukukumbusha bonyeza button ya subscribe hapo chini kusudi kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu. Asanteni sana.